Ndani ya stori yangu tuko naye mmoja wa Wakenya ambaye kwa miaka na mikaka ametuletea raha katika nyumba zetu. Wakenya wote katika kila kona ya taifa wanamtambua. Yani, we are hosting an institution of humor, a walking gavel of comedy, judge ambaye ruling zake ziliwacha Wakenya wakiwa wanacheka na kufurahia kabisa. Msikilizaji, magistrate wa Vioja Mahakamani, mwanamke ambaye alibadilisha courtrooms zikawa ni comedy rooms kabisa. Judge ambaye alikuwa anatu sentence sote Kenya into laughter, tena kwa mpigo zaidi, na ukali wake mahakamani na vioja vilivyokuwa mahakamani, ameleta raha sana. Msikilizaji, tumkaribishe Lucy Wangui tena kwa mpigo zaidi. Karibu sana mam.
Asanti.
Good to see you.
Thank you.
Good to have you.
Thank you.
Yaani mimi nashangaa kabisa na kuona kwamba uko humble, umetulia, una keep time. Yaani nilikuwa najua ukikuja hapa tayari itakuwa ni sentence Mwashumbe ndani, Mwakideu ndani.
Mimi hutembea na wakati.
Wewe utembea na wakati.
Yes, ukiniambia ni saa 1, mi nakuja saa 1 bado dakika 20 ama 30.
I love it.
Ndio ikija kufika saa 1 wewe wanikuta pale.
Kabisa.
Shida iwe umefunga umeenda na ufunguo. Sasa nitakaa nje.
Naam. I love it. I love. Na wewe ni humble tu huku nje.
Ndivyo niko.
Yaani ni mtu tu ambaye ametulia tu.
Vioja ni kazi.
Manake unajua wewe ni jina kubwa sana hii Kenya.
Najua.
Lakini haujajibeba na huo uzito ambao unatembea nao.
Hapana. Mimi ni Lucy Wangui nikiwa nje.
Wewe ni Lucy Wangui.
Nikiwa pale kotini mimi ni magistrate.
Kwa hivyo umesema kuko una maisha mara mbili.
Mawili, yes.
Uko na maisha ya Lucy na uko na maisha ya hakimu pale.
Ya hakimu. Yeah.
Hebu tuingize kotini kidogo. Tupe kidogo.
Mimi nataka tupeleke pale kwa una maamuzi matatu.
Sasa
Nipeleke pale.
Tuingize katika koti.
Sasa wewe Mwakideu na Mwashumbe nawaambia hivi.
Naam.
Imefika wakati wenu wa kujitetea. Na kuna jinsi tatu za kujitetea. Ukiwa upande ule wa mashahidi utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Ukiwa pale wewe una haki ya kuuliza maswali na uulize ule amekuja kutoa ushahidi dhidi yako. Lakini ukibakia hapo hapo, uachie koti itatoa uamuzi wake. Kama utafungwa, kama utapigwa faini, ni uamuzi wa koti. Utajitetea ukiwa wapi? Aswa Mwashumbe, utajitetea ukiwa wapi?
Nitajitetea nikiwa upande huu na sina mashahidi.
Na wewe utajitetea ukiwa wapi?
Mimi nitanyamaza kimya ningojee uamuzi wa koti.
Basi. Hiyo ndio tunapelekaga hivyo. Kama ilivyo kawaida kotini, si ati huwa ni mchezo. Hata kotini utaulizwa, maanake kila mtu ana haki yake.
Ndio.
Yes.
Hata kama umenyonga, umeua, umefanya nini, umeiba, una haki yako Hakuna mtu hana haki mpaka koti iamue.
Ya kujitetea.
Yes.
Ikiamuliwa wewe una hatia unafungwa.
Yes.
Ikiamuliwa una hatia unawachiliwa. So koti ndio ufikia mwisho, ule magistrate ama judge ndiye anatoa uamuzi wa mwisho kulingana na ushahidi ule amesikiza na pia na kufuatilia kesi yenyewe vile ilikuwa.
Okay. Umepiga miaka mingapi hivi Mami Lucy?
We, sasa nitakwambia ni mingapi.
Vioja umeipiga miaka mingapi yani? Manake
Vioja nafikiri naenda kufikisha miaka ngapi? Miaka 29, 30 hapo.
29, 30.
30 hapo. Yes.
Songa kidogo karibu na microphone.
Yani 30 years ukiwa katika kichupa pale vile na ukipiga kama jaji.
Nimekaa sana pale tangu alikuwa magistrate, alikuwa akiitwa Anne Wanjugu, lakini saizi ni marehemu. Alipoondoka tu mi nikachukua mpaka leo. Nafanya tu polepole.
Alright. Ikakuwa namna gani ukaingia katika hiyo roli? Maanake unajua ni roli uliingia ni kama ilizaliwa ni yako, hakuna mtu mwingine anaiweza, hakuna mtu mwingine anaijua.
Mimi hata
Yani nobody
Yaani mpaka ile ukweli Mwashumbe, mpaka leo hii hata mtu mwingine akapewa hiyo nafasi
Ndio.
haezi piga ile roli.
Hata Wakenya hawatamwamini kama ni magistrate.
Watakuwa wananionea. Mimi nilikuwa pale bado nilikuwa mdogo, nilikuwa nacheza hizi minor parts hizi kama girlfriend ya mzee Ojwang. Unajua hata Ojwang alikuwa vioja. Wote na kina marehemu Mkatwende na Utorong'ong'o, hao ndio niliwakuta hapo. Sasa nikawa nafanya tu parts kidogo kidogo.
Umeniregesha back in time mama. Ukimtajia Utorong'ongo, amka twende, yani umeniregesha back in time.
Na mzee wa Riahi
Na mzee wa Riahi.
Sorry,
Saidi. Sasa wale ndio walikuwa pale. Mimi nikaja nikawa napewa parts za kama girlfriend ya mzee Ojwang, saa ingine nafanya sijui kama bibi ya nani, ni hivyo. Kulikuwa na majaji wengine mbele before hata Ann ajashike.
Yes.
Kulikuwa na mmoja akifanya kazi kwa City Council ya siku hizo.
Mhm.
Na mwingine tena, wanaume wawili walikuwa.
Manispaa.
Sasa ule kazini akaambiwa it's either ukae huko ama akaona wacha aendelee na kazi yake asipoteze miaka yake.
Mhm.
Ndiye akaingia huyo mwingine naye akafanya fanya, huyo naye akachoka akaenda akashika huyo Anne Wanjugu.
Mhm.
Anne Wanjugu alikuwa ni mchezaji wa vinini pale National Theatre.
Mhm.
Akafanya akafanya, bahati mzuri kukaja wazungu walikuwa wanafanya sinema wakamchukua.
Mhm.
Akaambiwa hii sinema na mwisho wake utakwenda kuishia ng'ambo, hatutamalizia hapa. Kwa hivyo tutataka utafute passport na kila kitu nini. Na unajua those days ukisikia unaenda ng'ambo, hata hii hapa utaki hiyo story.
Yes.
Sasa akawa yuko busy anakimbiza na mapassport na nini na nini na nini. Ai, wale watu KBC wakasema hii kipindi haiwezi kusimama.
Mhm.
Lazima kipindi kifanye nini, maana sikio ndio bado kilikuwa
Kinde.
Juu.
sana.
Mm.
Sasa wakasema tutafute magistrate.
Mm.
Wakaletwa watu pale wakafanya fanya, lakini kila mtu akija anasema hapana, hii mimi siwezi, hii mimi siwezi.
Haezi role bana. Eh.
Kulikuwa na MD moja director akiitwa Gachengo.
Mhm.
Gachengo akasema mnazunguka huko kote mnatafuta, si huyu msichana yuko hapa, mjaribu tu muone kama anaweza.
Mhm.
Mimi sasa mi nikamwambia hey, hiyo part mi siwezi.
Mhm. Mhm.
Kwanza sasa hiyo roho ikaanza kupiga, sema huyu mtu ananionea ama ni ama tafuta njia ya kunitoa hapa.
Ehe.
Nikaambia mimi hiyo part mi siwezi, achani tu niende na hizi roles zangu na kina mzee Ojwang na kina nani, lakini hiyo tafutieni mtu.
Mhm.
Akasema hapana, mimi nimekuangalia sana sana sana, lakini nimeona wewe utaweza, jaribu tu, ikishinda
Okay. Mhm. Tutatafuta mtu mwingine.
Utaendelea.
sawa.
Mm.
Nikamwambia haya. Sikio nikaenda kweli nyumbani nikafanya practice na nini marihaso peke yangu hapo.
Yes.
The next day nikaja nikapewa makaratasi hapo, nikasoma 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 nikasoma, nikakata kesi.
Mm. Mhm.
Wakaenda waka preview, waliniambia twende nao, ngambia a, nikaangalieni vile mtakavyoona mtaniambia.
Mm.
Nikaitwa nikaambiwa, ulifanya vizuri lakini kitu uliharibu ni speed.
Mm. Mhm.
Ulikuwa unakimbia nikacharani nashona nguo.
Unaongea kwa haraka.
So please unaweza jaribu kwenda tu pole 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 pole, ndio watu wasikie na wapate story vile ilivyo na wasikie uamuzi utatoka vipi.
Mm.
Nikamwambia nitajaribu. Nikarudi tena nikafanya, lakini nikakuwa very careful.
Mm.
Nikisikia nakimbia na
Mhm.
Unatulia.
Hata ukiangalia vile vipindi vya mwanzo ukompare na sasa, kuna tofauti kubwa sana.
Yes.
Nilikuwa kidogo saa ingine nasahau naenda mbio na nini, but all in all nikatoboa.
Mhm.
Okay.
Nikaambiwa kutoka leo ndio utakuwa magistrate.
Mhm.
Na nikawa mzuri zaidi hata kushinda sasa ule Ann. Hata watu wakaanza kutuma messages wakisema ai, hata
Yes.
Yeah.
ule mama asirudi, wacha huyu msichana afanye.
Imeimprove. Ndio.
Basi nikaendelea, nikaenda nikiimprove, nikawa nikivisit koti.
Mm.
Yes.
Saa ingine naenda katika court session nasikiza kesi inaamuliwa vipi.
Mm.
Naenda kule high court, kwaitwaje makabazi library.
Mhm. Mhm.
Yes.
Naenda naangalia zile grey books, zinaitwa grey books na sheria za Kenya.
Yale maamuzi.
Mm.
So nikaendelea hivyo mpaka sasa ikawa hata sheria zingine nazijua off head.
Mhm.
Na nikaambiwa basi kutoka leo usiwe na wasiwasi, hii nafasi ni ya
Ni yako.
Yako.
na mi nikaishikilia, lakini hata hapo bado nilikuwa nafanya vipindi vingine
Mm.
Okay.
huko huko KBC.
All right.
Kulikuwa na vipindi vingi sana vya vichekesho kama Vitimbi, Vioja, ilikuwa ikiitwa sijui ni vipindi vingi sana nimefanya pale, hata za kizungu nikawa nikifanya na nikaendelea, nikawa mimi ni wa product ya KBC hapo.
Okay.
Okay.
So now the question najiuliza ni kwamba kwa sababu hii magistrate nayo ulivaa kabisa kwa akili na mali na mwili na kila kitu ikaingia sana.
Ndio.
Ilifikia wakati ambapo ukawa tena watu wakiwa wanatafuta watu wa kuact wanaona kama ambaye hawawezi kukuchukua kwa sababu Wakenya watakuona tu kama magistrate.
Wamezoea ile role yangu ya magistrate.
Yes.
Lakini okay, watu wale wanajua mambo za acting.
Yes.
Hata nimefanya sinema nyingi sana, wazungu walikuwa kutoka huko wanaja kunitafuta mimi.
Yes.
Nimefanya movie nyingi sana kama Sheena, Queen of the Jungle.
Mhm.
Yes.
Nimefanya nyingi za kizungu nimefanya. Na The White Butterfly,
Yes.
nikikumbuka Out of Africa.
Mhm.
Yes.
Ziko nyingi, siwezi kumbuka off head, but nimefanya nyingi.
Ambao umezifanya.
Okay.
Na KBC pia walikuwa na nini ya hiyo The White Butterfly hiyo ya kizungu.
Mm.
Nimefanya karibu episode 20.
Okay.
So nilikuwa ilikuwa poa tu.
Haikukuathiri sana.
Ilikuwa tu fiti. Ulikuwa tu sawa.
Sawa kabisa. Wajua ile ikishaingia kwa damu, manake kama ni acting mimi nilianzia shule.
Yes.
Sasa hata nilipoenda kule kwa ni kitu niliona kina tofauti ni hii vioja na nini improvisation.
Yes.
No script, no whatever. Mnafika mnatengeza theme ya siku hiyo, topic.
Topic.
Yes.
Wewe utakuwa Mwashumbe, utakuwa mshtakiwa,
Mshtakiwa.
Yes.
Mwakideu wewe utakuwa ni shahidi.
Yes.
So mkishafanya hivyo hakuna, ni mimi naandika tu sheria zangu na zitafsiri, manake mpaka wa leo sheria zetu ziko kwa Kizungu. Sasa mimi huenda ngachukua kule kotini, nikakuja ninazitranslate into Swahili. Alafu nafanya.
Hivi hizi sheria ambazo huwa unazisema pale katika Vioja Mahakamani ni sheria za ukweli ambazo ziko katika katiba?
Ndio. Ni sheria za Kenya ambazo zinafunga watu hata miaka na zingine zinakunyonga.
Okay.
Si ati ni sheria za vioja.
Ehe.
Ni sheria za ukweli.
Na zilikuja kuwa sheria za Kenya. Mbeleni ilikuwa tu ni fwa. Alipokuwa akifanya Anne Wanjogo ilikuwa hakuna cha sheria. Ilikuwa tu ni comedy. Sasa yeye ataamua vile ataamua. Kama ilipoanza mwanzo, huyo mzee wa Mbogo nakwambia, yeye alikuwa akifanyia watu kesi chini ya miti. Vioja sasa ile original. Chini ya miti wewe umepatikana na hatia, unaambiwa lete kuku tano. Wewe lete mbuzi mbili. Kesi yako imefanyaje? Na ukishindwa utafungiwa pale kwa miti kwa masaa fulani.
Okay.
Sasa ikaenda hivyo, watu wakaenda kirevuka, akaambiwa hii sasa imekuwa ni kama concert.
Okay. All right.
Sasa wachaneni mambo ya makuku chini ya miti. Ilikuwa ikiitwa koti ya Kiberenge.
Yes.
Ikatolewa hapo ikaletwa hapo, ikawa ilikuwa ikiitwa vituko kotini whatever. Pia hiyo ikaonekana ni nini, tukaanza sasa hii ya kufuata sheria kule kotini.
Okay.
Amos Wako alikuwa ndio Attorney General.
Okay.
Akaja akasema hii kipindi mimi naona ina mafunzo mengi sana tena mazuri ya kutahadharisha watu maovu wanayofanya huko. Ukishikwa hata kama ni kosa kidogo utafungwa tu.
Yes.
Koti sheria haijui we ni nani. Kwa hivyo ni vizuri muifanye iwe kama koti ya ukweli.
Ndio.
Sasa tukamwambia tutafanya koti ya ukweli, sheria tuenda zitoa wapi? Akasema si mimi ndio Attorney General. Mimi nitawa jaji na kupa ruhusa kwenda kotini na uende kule. Ukifika kulikuwa na clerk mmoja hapo kotini. Akanituma kwake, nikamuone huyu bwana, mwambie unataka sheria ya kesi fulani, huyu ndiye atakusaidia. Na nikaenda kweli kotini nikampata, na alinisaidia sana.
Okay.
Namwambia leo tunamshtaki fulani na kosa la kuiba ama la kufanya nini, ananiambia hiyo iko katika okay, penal code, ni sheria zote ziko hapo. And then sasa kuna high court, kuna sijui makoti gani yameongezeka, si kama zamani kulikuwa na.
Yes.
All right.
Saa nikaenda, akaniambia kila ukitunga mchezo we kuja hapa niambie ni nini mmeshtakiana na nini, mimi nitakupa hiyo sheria. Sasa akawa ananipa hiyo sheria.
Okay.
Amos Wako akaniambia sasa badala ushinda unasumbuana na huyu mtu, wacha nikupatie pass ya high court library.
Okay.
Kwa ukienda library, si umetengeza mchezo leo, nenda library tafuta hii sheria, maanake saa ingine unaenda kule hawako court clerk hayuko. Nenda mwenyewe, nenda utafuta hii sheria, utaipata, ulete, mtengeze kipindi na kipindi ende.
Okay.
Wow.
Then
Umesema kwamba wakati nikisoma bado pia ulikuwa unaigiza.
nikiwa shule.
Hivi ulisoma wapi bam?
Mimi ni msomaji wa Nairobi, maana nimezaliwa Nairobi.
Okay.
Ah, mtaa gani?
Hapa Ziwani Kariakoo. Hata leo hapo ni kwetu.
Alright.
Mpaka leo hii.
Yes.
Okay.
Pana shule inaitwa St. Bridget's hapo. Panaitwaje hapa? Racecourse Road. Nilisomea hapo primary, nikamaliza, nikaenda Ufafa Jeriko.
Okay.
Ufafa.
Ofafa Jeriko.
Faru.
Ufafa wakati ilikuwa ni mixed eh?
Ilikuwa mixed.
Ehe.
Nikamaliza, nikaingia college ilikuwa inaitwa Pansoms Business College. Nikasoma, nikamaliza, nikaandikwa kazi kule Elliot Bakeries.
Okay.
Ilikuwa ya wazungu that time. Nikafanya fanya pale, nikaboeka na kazi ya hiyo ya secretary. Nikatoka, nikaja nikakaa nyumbani kidogo. Hapo ndipo nilianza na mambo ya TV. Maana kulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa Jamaa ya Mzee Pembe. Sisi pale kwetu Ziwani tulikuwa tunaishi opposite Kenya Breweries Quarters. Na walikuwa wamewekewa TV. So unajua wazungu zamani walikuwa ni waungwana, wanaekea wafanyikazi wao TV kwa hall. Walikuwa na hall hapo. So kila siku lazima niende kwa hiyo ngaone TV. Nikaone kulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa Jamaa ya Mzee Pembe. Nilikuwa napenda hiyo kipindi sana. Nikawa ikifika every Tuesday niko alert.
Unaenda kuwatch.
Hata saa ingine mamangu ananichapa maana sijaoga, sijafanya nini, nimekimbia kwenda kuona nini kipindi.
Kipindi ndio.
Mamangu alinichapa sana kwa sababu ya hiyo TV.
Mhm. Mm.
Lakini ananichapa na kesho tena natoroka naenda.
Mm.
So nikawa napenda sana hizo mambo za TV na nini na nini.
Mhm.
Nikaenda nikamfuata mama mmoja alikuwa akitangaza KBC Radio, alikuwa akiitwa Elizabeth Akinyi. Sasa ni marehemu, alikuwa neighbor yetu hapo Ziwani.
Mhm.
Okay.
Okay.
Yes.
Mm.
Nikaenda nikamwambia Mama Atieno, aki mimi napenda ile kipindi, si unipeleke huko nikaone.
Mm.
Mi hata sikuwa namwambia mambo ya kuact, nimwambia tu nipeleke nikaone vile wana act.
Mm. Mm.
Ndio.
Akanipuuza, akawa ananipuuza. Sasa akiniona tena ananiambia, Wangui hapana saa hii.
Mm.
Wacha tutaongea nikirudi.
Mhm.
Mm.
Lakini nilipomkalia kooni siku moja tu akaniambia twende.
Mm.
Mhm.
Tukaenda tukatembea huko KBC nikaona, nikakuta ndio kina Mzee Pembe wanafanya rehearsal zao.
Mm. Mm.
Mhm.
Basi akaniambia nini, nikaenda nikawasalimia.
Mm.
Nikamwambiaje, mimi napenda hii kipindi yako mzee, hata mimi uchapwa juu ya hii kipindi.
Mm.
Hii kipindi yako ni nzuri sana. Siku moja tu uniite nifanye, alafu nione vile itakuwa.
Mm. Mm.
Mm.
Yes.
Mzee Pembe alikuwa mzee mzuri sana.
Eh.
Nasema mwanangu, hata hivyo umekuja, twatafuta msichana, twataka kufanya kipindi.
Eh.
Okay.
Kuna kipindi twataka uwe msichana wa Kigiriama.
Eh. Eh.
Ehe.
Nikasikia tena Kigiriama tena.
Ehe.
Eh. Lakini Kiswahili chako kizuri sana mama.
Mm.
Nairobi.
Yes.
Mm.
Ukizaliwa Nairobi, unless we okay, nitasema kila mtu na majaliwa yake.
Naam.
Manake hata ndugu zangu wote tumezaliwa Nairobi, lakini utakuta saa ingine wanaongea accent ya Kijaluo.
Mhm.
Mm.
Kwa sababu tulizoea Wajaluo, tulikuwa ma neighbors wetu wengi walikuwa ni
Watu tofauti tofauti.
Wajaluo.
Wajaluo.
Wajaka.
Mm.
Mhm.
So si tukaenda kuongea Kijaluo na wakaenda kuongea Kikuyu.
Mm.
Mhm.
Mm.
Maana Kiswahili ilikuwa si sana.
Mm.
Mm.
Hata hii Kiswahili yangu hata mimi ushindwa ilitoka wapi.
Mhm.
Mm.
Lakini ene ni Mungu.
Okay.
Sasa basi nikapewa part, nikaambiwa nataka uwe Mgiriama. Nikamuuliza Mgiriama nitafanyaje? Akasema tuko na script, tutakupatia line tatu tuzilearn.
Yes.
Nikazipitia, nikazishika.
Mm.
Sasa tukafanya kipindi kawa nzuri.
Eh.
Nzuri.
Yes.
Ai, watu wakasema hapana. Huyu msichana, mtaka kutuambia msichana si Mgiriama, akaambiwa huyu ni Mkikuyu.
Eh.
Basi kuanzia hapo
Yes.
Mhm.
ikawa na future kwa Mzee Pembe.
Yes.
Tukafika wakati wakasema wanataka kuweka kipindi, ilikuwa ikiitwa Kivunja Mbavu.
Mhm.
Mm.
Kivunja Mbavu ilikuwa mnakuja group kama hiyo ya Mzee Pembe, kina Utorongongo sana ndio tulijuliana hapo.
Mm.
Naye Utorongongo na Mkatwende na Mzee
Mm.
Mm.
Ojwang.
Mhm.
Wao lakini walinileta Ojwang baadaye.
Mm.
Wakaja na yao nao sijui walikuwa wakijiita sijui vitu gani. Haya, kukaja na kulikuwa ni vikundi kama vitano.
Mm.
Alafu palikuwa na band ya polisi. Band ya polisi inacheza kina ni marehemu sasa.
Mm.
Ule alikuwa na head nini?
Programs.
Ana head hiyo band ya hiyo ya polisi.
Ya polisi.
Mm.
Wakaja wakaungana na sisi, ikawa band upiga, alafu na sisi tuna perform skits zetu.
Okay.
Mm.
Nyinyi yenyu comedy, huyu yao comedy. Tulikuwa karibu group tatu.
Mm.
Tukaendelea hivyo. Sasa hapo ndio nikajuana na kina Ojwang na kina Mkatwende na kina Otorongongo.
Okay.
Wao nao walivyoona vile na act wakasema, ai, hata usi tungetaka kumchukua tuwe tukifanya naye.
Sasa.
Mm.
Mhm.
Ana talent.
Mm.
Nikaungana tena na wao.
Mm.
Kina mzee Ojwang sasa.
Sasa Ojwang hata hajaja kwa Otorongongo na huyu Mkatwende, wao wakichezaga wawili.
Amka twende.
Mm.
Ndio baadaye wakamleta Mzee Ojwang.
Mm.
Tukafanya na Otorongongo na Mkatwende, na saa ingine naenda hiyo Mzee Pembe nini, lakini na mimi sasa pia nikabambika sana na huku kwa kina
Otorongongo.
Otorongongo.
Otorongongo. Manake ilikuwa live, unajua wale walikuwa ni comedian.
Yes. Yes.
Kwani una miaka mingapi wakati lakini mama?
Nilikuwa mdogo.
Mm.
Miaka kama mingapi hivi?
Nilikuwa karibu 20 what?
Otorongongo amka twende danger.
Nilikuwa 20 what? 23 hapo.
Eh.
Okay. Mhm.
All right.
Tukapelekana Mzima Duni ikaisha. Tukaanza Kivunja Mbavu. Kivunja Mbavu nayo pia ni comedy.
Mm.
Sasa Mzee Pembe akaenda kivyake, kimzee Pembe yake. Mzee Tamaa sasa ndio yuaja kuanza hizo vioja.
Tamaa bin tamaa.
Tamaa bin tamaa.
Basi yeye akawa yafanya. Sasa Tamaa yeye alinijua kitambo nikiwa mdogo, kwa sababu kwao kwa kina Mzee Tamaa pia ilikuwa ni Ziwani kwa mama yake Mzee Tamaa.
Mm. Mm.
Na palikuwa mtoto wa dadake naye alikuwa ni rafiki yangu sana.
Mm.
Mm.
Sasa yuko London.
Mhm.
Sasa ikawa pia nakutana na Mzee Tamaa, nikienda kule tunakutana, naambia, mzee, si uniite kwa ile kipindi yako.
Mm.
Mzee Tamaa ananiambia, wacha nitatafuta mahali utakuja.
Mhm.
So tukaendelea tu hivyo hata before yeye sasa Mzee Tamaa niite, producer mwenyewe akaniambia kuna role ya msichana hapa katika Vioja, njoo ufanye.
Mm.
Nikaenda nikafanya nini, ikawa nzuri, nikawa sasa tena nao kila mara mara naitwa huku, mara naitwa huku. Yani
Kila mahali unaitwa.
sasa nikakuwa mimi ni mimi, na sinema zikija wazungu wanakuja na jina yangu.
Yes.
Mnamjua Lucy? Na sasa wakinitafuta Wananitafuta ni act na nifanye wardrobe.
Okay.
Aha.
Nikawa ni wardrobe na hakuna sinema ilikuwa inafanywa mimi nisikuwe wardrobe. Mimi na msichana mmoja Masai alikuwa akiitwa Rana. Saizi ni marehemu. Tulikuwa tunafanya kazi ya sinema, tunafanya wardrobe. Director akiniona akisema huyu tunataka afanye part fulani. Maana madirector wanaweza kuangalia tu hivi wasema ile role tunatafutia mtu hata msiende mbali.
Ni huyu.
Alright.
Call Lucy. Naenda nafanya. Sasa nikaendelea hivyo, ndio na Vioja nayo pia ikaja juu, tukaleta Mzee Ojwang. Mzee Ojwang amefanya Vioja. Na Utorongongo na Amka Twende na Wariahe. Hao ndio tulikuwa main sasa.
Yes. Wale wa kwanza kwanza Vioja.
Ehe.
All right.
Tukaendelea, si ndio Wanjogo alipoenda, nilipofanya ile interview ya koti nikaweza, nikaambiwa basi kuanzia leo wewe ni magistrate.
Okay.
Yeah.
So kutoka wakati hujatafuta tena kazi, maana kulikuwa kazi pale katika kampuni ya mikate pale.
Kutoka nitoke kwa mikate sijafanya kazi nyingine.
Kwa hivyo hujafanya kazi nyingine, hujaandikwa kazi tena.
Haujaandikwa tena.
Ni wewe na uigizaji na uigizaji na wewe.
Uigizaji na mimi na mimi na uigizaji.
Hebu nikuulize alafu Mama Lucy, kwa sababu katika ule uigizaji wako na katika ile karakta yako, kuna Wakenya wengi walikuwa na kuogopa kama magistrate,
Kwani wakati
Magistrate.
unaogopesha kidogo. Mzee alikupata wapi?
Mzee wangu alinipata huko huko kwenye vituko hivyo.
Mzee wako eh?
Anyway, yeye hakuwa kwa nini?
Katika drama, hakuwa katika sanaa kabisa.
Yeah. Tulikuwa katika nini, zamani kulikuwa na dansi za mchana na nini, tulikutana huko.
Okay.
Yes.
Dansi za mchana.
Zilikuwa zinaitwa bugi.
Ya bugi bugi.
Bugi.
Bugi, yeah. Huko ndio tulikutana.
Kwa hivyo ulikuwa unaweza enda dansi pia?
Sasa nitakosaje kwenda dance? Na mimi sasa mimi bado msichana.
Okay. Kulikuwa na dansi za mchana zinaitwa bugi.
Bugi. Kila weekend hii ikiwa ni Kaloleni kuna hall.
Oh. Yes. Okay.
Ile ingine ikiwa ni Kariakoo kuna hall.
Kuna hall.
Pumwani kuna hall. Pale popote pana hall.
Okay. Yes.
Mpaka Mbotela huko.
Yes.
Kila weekend lazima kuna dance.
Sasa ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni wapi hapo bugi?
Sasa ulikuwa unazikwenda hizo mahall?
Si tulikuwa tunaenda, si nazikwenda, tunaenda.
Yes. Mnaenda katika, mnafuata hiyo bugi.
Tulikuwa tunalisi hivi weekend hii dance iko wapi?
Yes.
Tunaenda huko tunacheza.
Ya bugi.
Ah.
Sasa mzee ikani wapi? Ni Kariakoo bugi, ni Fafa bugi ama ni Kibera bugi? Mzee, mkapatana wapi hapo katika bugi?
Mzee tulipatana mahali panaitwa Pumwani.
Pumwani.
Pumwani Hall.
Hall, social hall.
Yes.
Tukajuana na yeye pia alikuwa ni dansa mzuri na mimi pia nilikuwa ni dansa mzuri.
Yes.
Na tukapendana na tukachukua na tukaishi pamoja.
Wakati huo alikuwa anajua wewe ni msanii bado?
Alijua.
Okay.
Si alinikuta nikiwa msanii.
Sasa namuona kwa TV.
Okay.
Sasa hata kunijua.
Akaona huyu ni yule actress kabisa.
Yes.
Okay.
Na yeye pia babake alikuwa ni musician. Wale wa kitambo.
Alright.
Sasa tukakaa, tumekaa naye, tuko na mtoto mmoja. But ilifika mahali sasa ikawa unaelewa tu mambo ya ujana na nini.
Yes.
Ikawa hatuelewani. Wivu ukaingia pale, oh, kwa nini wewe unaenda na kuact sijui wapi ikawa sasa yeye pia hiyo mambo ya acting hataki nifanye.
Okay. Na wewe unataka.
Sasa ishaingia kwa damu, si ati nataka, ni
Na ndo career yako.
Ndo career yako.
lazima nifanye.
Ndo kazi.
Yeah, so tukafika mahali nikamwambia kila mtu aende
Kivyake.
Kivyake.
Yes. Tukaachana, mi nikarudi ziwani kwetu na yeye akaendelea na maisha yake.
Alright.
Lakini we are still friends.
Okay.
So paka leo paka kesho hukupata mwingine kwa bugi tena pale?
Mambo za bugi sasa nikawa mimi na concentrate na mambo yangu ya dance, sitaki mambo. Unajua ni mtu tofauti sana.
Yes.
Nikichukia nimechukia.
Yes.
Nikasema tena nitafute, nilikuja nikapata bwana mwingine
Yes.
ambayo sitaki kumtaja manake ni mtu alikuwa anajulikana. But nikaona hatutawezana. Maana yeye alikuwa ni mtu anapenda ulevi. Sijui nini, akinywa pombe anakuwa ni mtu wa balaa na makelele na unajua mimi sipendi kelele.
Vita vita.
Nikamwambia, na alikuwa pia amenizidi na umri. Nikamwambia mimi naona hatutawezana. Wewe kaa kivyako na mimi kivyangu. Na alikuwa ni mtu mzima naye akakubali. Akasema anyway ni sawa. But si ati nilikuwa nataka kuwe hivyo. Nikamwambia mimi nimeona ni vizuri. Na from that time nikajikalisha mpaka leo nimejikalisha.
Okay.
Na mtoto wangu huyo mmoja sasa ni mtu mzima. Hata yeye ameolewa, yuko na watoto watatu.
Okay.
Yes.
Sasa una wajukuu watatu wako.
Wajukuu wangu hata mmoja huyu msichana ndio nifanya makeup katika Vioja.
Mungu amekubariki.
Yeye ni makeup artist.
Ah.
Alright.
All right.
So nilifikishana hapo na mambo ya ndoa.
Okay.
Na hawa wajukuu watatu bado hawajajaliwa mtoto, manake unajua itakuwa ni fourth generation.
Ukachana.
Ah, ni bado wadogo.
Oh.
Kuna huyu mmoja huyu ananifanya makeup ameolewa juzi.
Okay.
Lakini ule mkubwa si wa kubwa sana.
Okay.
Alright. Maanake tangu nianze kukuona katika kichupa pale vile, yani kuna mtindo wako fulani nimeuona kwa miaka na mikaka.
Ndio.
Hususan nywele zako na kuvaa kwa miwani kwako.
Ndio.
Sasa sijui hivyo ndio waliamua katika script ukae hivyo ama hiyo prop ilikuwa faa ikae hivyo imekuingia ama kuko namna gani?
Hiyo unajua magistrate si mtu mdogo. Katika society magistrate ni mtu anaheshimiwa sana.
Exactly.
Kweli.
Sasa wewe ukiwa utakwenda pale umefunga vitambaa, hata unatoa uamuzi watu wanaangalia wanauliza, "Huyu mama ni wa wapi?" Hata kama ulikuwa unataka kupa ile jina ya mheshimiwa, wanashangaa huyu mama na haya mavitambaa alitoka wapi?
Yes.
Na ukienda kotini pia utakuta kweli hawa magistrate ama judges wako poa sana.
Yes.
Kila mtu ujaribu kivyake. Maanake mimi nilikuwa nikitembea koti, koti nyingi sana nimetembea.
Yes.
Hata kuna wakati nilienda koti ya hapa tu. Kuna mama moja alikuwa judge those days. Alikuwa mkali sana. Mpaka hata tulienda industrial ya kutembelea wafungwa. Wanasema mimi uomba Mungu nikishikwa nisipelekwe koti ya fulani. Maana huyo mama akiona tu mwanaume asikie ni mwizi, hata hataki kujua uliiba nini. Anakufunga. Kwa hivyo mimi hivyo mama, si unaona sasa kila mtu na mambo yake.
Ana mambo yake.
Lakini ukiwa mtu kama magistrate ama judge.
Serious look.
Yes, lazima uwe na pia na nini, uvae nadhifu.
Alright.
Hata wewe sasa mtangazaji utaimba kwa vile ni mtangazaji utavaa tu fwa.
Nadhifu kweli.
Si lazima, si unaona wewe uko smart.
Yes.
Sasa ikiwa mimi nataka kuwa mtangazaji nikutane nao ukiwa umevaa vitu chwara chwara, si nitasema hii utangazaji hata hainifai.
Inakaa kuna. Because nasema hivyo maanake look yako yani kuanzia kitambo it's a serious look.
Na ume
Yes.
Na ume maintain hiyo serious look.
maintain.
Manake acting iko ndani, si ya kutafutia pesa. Unajua kuna watu wanakuja wanakuambia mimi nataka kuact, manake nina shida, natafuta pesa. Sasa wewe unatafuta pesa kwa kuact, si utafute kile unaweza fanya. Manake atakuja kwa vile na yeye haja yake ni pesa, hatafanya vile mnamwambia.
Yes. Yes. Kweli.
Yeye anafikiria tu nikimaliza hapa lazima nilipwe.
Sasa mam, kuna wakati pia tulikuwa tunakuwatch pale ukiwa umekaa serious, sasa ndio unataka kutoa hata uamuzi ama unadili na wale ambao wanashtakiwa na kadhalika, lakini wanakuvunja hata wewe mbavu.
Ndio.
Kuna wakati wale washtakiwa pia wanaleta vituko pale mpaka na kuona kidogo aswa makoha.
Aswa makoha. Saa ingine unajua mi ni binadamu pia.
Kweli, kweli.
Inafika wakati sasa hiyo imekuwa too much.
Yes.
Wacha hata mi nitoe. Yes.
Again, because it's not scripted.
It's not scripted.
So kwa sababu unaweza kupatikana unawares pale.
Okay, unaona tuko na nini line za kutuongoza.
Mpangilio. Yes.
But then sasa ukishafika pale sasa mood mdadi umepanda.
Yes.
Unajua unasema hata hapa studio si amfuatagi script.
Mahanjam. Ni ukweli.
Saa ingine mnaongea vitu watu wanacheka huko, sasa huyu Mwakideu naye na huyu Mwashumbe wake ni nini bana?
Ni kweli.
So hii ni kitu ikiwa iko ndani ya damu yako.
Yeah.
Inafika mahali hata we sasa unajifeel unasema hapo nimewaweza.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
Sasa Makoha akifanya kitu kama ile alisema simu tunyonge pasi.
Yes.
Hiyo nilikuwa siitarajii.
Yes.
Manake wakati wa rehearsal hakusema.
Yes.
So mimi mwenyewe nilicheka.
Yes.
Namuuliza wewe, nampiga faini ya mmepatikana na hatia.
Yeah. Yes.
Sasa nimewapiga faini ya milioni 2, milioni 200 ama kifungo cha miaka tatu tatu whatever.
Yes. Yes.
Sasa, shilingi 200 niko nayo mheshimiwa, nitalipa wapi? Ngambia wewe umesikiaje? Nimekwambia si 200, 200,000, 200,000 milioni.
Yes. Milioni.
Si afadhali mtu nyonge pasi. Sasa unaona hiyo imekuja ghafla. Hiyo ilinipata no time na mimi tena afadhali mtu nyonge. Wewe badala utoe hiyo pesa afadhali unyonge. So unaona vitu kama hizo. Kuna saa ingine wanalipata no time.
Yeah. Yeah.
Na mimi ni binadamu.
Kweli,
Yes.
That's true.
kweli.
Hata koti ya ukweli utaenda tu na wanacheka.
Watacheka because ndio ukweli.
Nilienda Mombasa kotini kutembea.
Yes, yes.
Tulikuwa tunaenda kusikiza kesi hapo ya mtoto alikuwa ameshikwa.
Yes.
Bahati mbaya nikasahau kuzima simu. Simu ikalia. Simu kulia, magistrate akasema, haya chukua hiyo simu leta hapa. Akaja akachukua simu akaeka hapo. Utangojea mpaka tumalize kesi ndio tukuchukulie hatua. Mimi nimekaa tu hata sina habari, nikasema nitangoja tu.
Yeah.
Sasa alipomaliza shughuli akasema ule mwenye simu yuko wapi, kuja. Nikapanda hapo. Akaniambia mimi nilikuona na nikakujua. Sasa ile nilipochukua simu nikaeka hapa, nilikaa nikasema huyu mama nimemuona wapi? Basi lakini mwisho nikajijazia nikajua ni wewe.
Sasa mimi nimefurahi sana we kuja koti yangu.
Yeah.
Na twende kwa chemba yangu.
Yeah.
Ilikuwa ni break time tukaenda.
Magistrate akakwambia twende kwa chemba, ilikuwa ni break pale.
Tukaenda kwa chemba kule tukaongea, akaniambia itwa fulani na mimi nikamwambia umesomea hii kazi, sijasomea. Tukaongea tu vizuri nini, akaniambia una muda? Nikamuuliza muda wa nini? Nataka tu twende ukae pale kotini watu wakuone. Mi tuende tukae na wewe pale, mi naendesha mashtaka yangu na kesi zangu na wewe pale pale umekaa. Nikamwambia sina shida.
Yes. Yes.
Tukarudi afternoon, tukakaa pale, tukaendelea, akafanya kesi yake na nini na nini. Alipomaliza akaniambia simu yako hii, asanti, nimeshukuru sana. Kwanza mi nimefurahi sana kuona na kusalimia. Manake mi kuona tu kwa runinga. Nikasema he, ikiwa mpaka jaji mwenyewe ananitambua.
Anakupatia heshima yako.
Unakunyamania.
Kwa hivyo ni vizuri.
Ehe.
Na nikachukua simu yangu na tukaagana. Akaniambia ukija Mombasa kuwa ukija hapa kunitembelea. Namwambia hakuna shida.
Okay.
Tena bahati nzuri siku ya kurudi kutoka Mombasa, basi lile nilipanda na kiti kile nilikuwa nimekata, kumbe na yeye ni yeye pia. Tukaja tumekaa pamoja tukaongea. Akiniambia kazi kule yeye ameshazoea, alikuwa mwanzo inamsumbua maana si kwao nini, but sasa amekuwa amezoea.
Ame.
Nikamwambia ukiwa mfanyikazi wa serikali inabidi ufanye kazi vile unaambiwa.
Okay.
Ndio.
Unless wewe hutaki kazi ndio utasema huko siendi. Akaniambia ai, siwezi wacha. Na nimesoma chuo kikuu hiyo miaka yote alafu nije niseme sitaki kazi. Mi popote ninapelekwa ninaenda.
Popote kambi.
Yeah. So nikawasema ala, kumbe hii kazi inakuwa appreciated.
Okay.
But kuna koti ingine nilienda before niende hiyo ya Mombasa. Ya hapa hapa Nairobi. Nikaingia. Mheshimiwa alikuwa ni mama. Alipoingia kaka, mtu wa kwanza alinotice ni mimi. Akaniambia we mama. Mimi hata sijui kama ni mimi anaambia. Maana unajua mimi hata nikienda kotini sasa kule mbele kwa sababu pale mtu atakunotice haraka.
Yes.
Mimi nataka kukaa huku nyuma mtu asinione.
Yes.
Mama we si mama. Sasa nikaanza kutafuta mama gani? Sema wewe mama wa vioja mahakamani. Nikasimama. Nikasema nimefanya nini ya Mungu nisaidie. Akasema toka kwa koti yangu.
Ehe.
Yes.
Kwani?
Sijui. Nikamwambia kwani nimefanya nini? Akaniambia nimekwambia utoke kwa koti yangu, siwezi kufanya kesi ukiwa hapa.
Ukweli?
Nikamwambia hilo tu.
Ehe.
Sina makosa nimefanya. Akaniambia a, hakuna makosa. Wewe kama umekuja kusikiza kesi amekuja. Nikamwambia nimekuja tu kutembea.
Yes.
Kuangalia vile kesi zinaenda.
Yes.
Akaniambia basi we toka, kaa hapo nje kwanza.
Okay. Ukatoka.
Nikatii sheria, nikaenda nikasimama hapo mpaka akamaliza kesi yake. Akitoka akaniita akaniambia twende kwa chemba. Tukaenda. Tukafika. Sasa hiyo roho inapiga, nasema oh mama, kwani nimekosea nini?
Ana nini? Yes.
Ndio akaniambia usiwe na wasiwasi, hakuna kitu umefanya kibaya. Maana nilipokuona pia mimi nilishindwa nitaongea, nitaanzaje? Naweza ongea uchukue vile naongea upeleke kwa vioja. Nikamwambia sikia, mi kazi yangu si ya kuja kuangalia watu vile wanaongea. Mimi nilikuwa nakuja, mimi huja na si koti yako ya kwanza nimeingia. Mimi huingia koti hapa nyingi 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 na nasikiza tu kesi na uamuzi na judgment vile imetolewa na kupata maarifa zaidi.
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 Akaniambia ni hiyo tu. Basi nilikuona nikashtuka. Nikasema ama huyu na kamera imefichwa anataka kunipiga. Nikamwambia hakuna cha kamera wala nini. Na tukija mahali kama hapa kama tunataka kushoot, si usipiga ripoti kwanza.
Yes.
Tukasema siku fulani tutakuja mtupatie ile koti mnajua haina nini na nini kile tunahitaji.
Yes.
Tunakuja tushoot na kama haiwezekani pia hatuwezi, na kwa hivyo siwezi kuja hapa kuja kukurekodi. Kwanza kwa nini kurekodi?
Okay.
Na siwezi itumia. So ndiye akanielewa, akaniambia okay, ukiwa na shida hata ukitaka kujua kesi zingine sheria zake, shika namba ya simu ama uje hapa.
Kuja.
Ndio.
Na tukawa marafiki.
Okay.
Yes.
So sasa kuna marafiki wengi sana ma magistrates, eh?
Sana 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 sana.
Na hukuwahi kusomea hili jambo kabisa?
Hamna.
Ni kwenda kujionea na kwenda katika library mpaka sasa hivi ikakuingia kwa kichwa kabisa.
Na sasa, basi. Na kuzoea kusoma hizo sheria saa zote, unajua hii iko hivi, hii iko hivi, hii iko hivi.
Ndio.
Maana ilikuwa ni rahisi, sheria nyingi that time zilikuwa katika Penal Code.
Okay.
Cap 63.
Kumalizia tu, Mama Lucy, labda kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza right now, ambaye ana look forward, ana umemuinspire kwa muda mrefu akitaka kukua mpaka yeye aje kuwa jina kubwa nchini Kenya, nini kimekuweka mpaka leo hii?
Ndio. Kusema kweli, kitu cha kwanza ni discipline.
Okay.
Lazima uwe na discipline.
Ndio.
Kitu cha pili Uwe mvumilivu na usiwe na tamaa.
Okay. Okay.
Wewe umekuja umekuta Lucy amekaa pale miaka yake, analipwa kiasi fulani, wewe ukiona hivyo na wewe wataka ulipwe same na Lucy. Haya, umekuja umemkuta mtu kama Makoha yuko pale, anafanya vituko vyake, wewe wataka kumuigiza yeye. Kuja na talenti yako.
Yes.
Hata nyi watangazaji hamfanani.
Kweli.
Wewe kuna wale wanapenda vile unaongea na kuna wale wanampenda Mwashumbe.
Mwashumbe. Kweli.
So kuja, mimi ni Lucy.
Yes.
Niko hivi na nitafanya hivi.
Yes. Yes.
Wewe ukija hapo unataka kuniiga mimi, utaanguka.
Kweli.
So kila mtu, mimi nasema talent ziko nyingi tofauti.
Kweli.
Na yako ukipata ile Mungu amekujalia, fata hiyo. Na itakupeleka pale unataka.
Okay. All right.
Alafu jambo la pili, uwe mvumilivu.
Okay.
Usikute Lucy analipwa shilingi 10, wewe wataka pia ulipwe shilingi 10 kama Lucy. Lucy amejenga hiyo role yake for how many years? Jiulize hilo swali.
Yes.
Miaka mingi.
Sana.
Alright.
Wewe umemkuta hapa. Wewe wataka mtoshane na Lucy kulipwa. Haingii.
Haingii.
Hata ndio unaona watu wengi wanafeli.
Kweli.
Manake anakuja anataka, mimi nimeona pay slip ya Makoha iko na hivi na hivi. Kwa nini mimi mnanilipa hii? Unaulizwa ulikuja lini hapa? So unaona?
Sawa, asante sana.
Hatuwezi toshana sote, hata vidole hizi mazitoshani.
Havitoshani.
So wewe ukija mahali kuwa mvumilivu, hata utangazaji. Usipokuwa mvumilivu unakuja hapa na kiherehere, tunataka kuwa kama Mwashumbe, nataka kuwa Huwezi.
Kweli. Haiwezi.
Huyu ni yeye na wewe ni wewe.
Asante sana.
Asante mama.
Thank you so much, ma'am.
Kuwa mvumilivu na kile unachopata shukuru.
Okay.
Na ujue kukitunza, maanake usipotunza hata wewe utaanza kusema hawa wasanii hakuna kitu wao ulipwa. Na ni wewe mwenyewe hutumii pesa yako vizuri.
Kweli kabisa. Thank you very much, Mama Lucy Wangui, katika story yangu edition.